Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Bora mwenzangu nimekuona.
Ah. Uko ndani?
Nilikuwa nakutafuta wewe.
Mbona uko mjanja mjanja Mishali? Wewe.
Basi ushaanza kunifikiria vibaya.
Mtoto yuko wapi?
Basi ushaanza mambo yako.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto nimemwacha na Fatuma.
Kwa nini unamwacha mtoto na Fatuma? Fatuma ndiye mamake.
Sasa unavyofikiria muda wote mimi niko huko nazunguka kukutafuta wewe. Ningekuwa natembea aje na mtoto?
Mishali, Mishali. Hiyo michezo maianza lini ya kuto kutembea na mtoto? Aliyekwambia nani anaachiwa mtoto kama hivyo dunia sasa hivi Mishali ni nani? Umeshindwa kutembea naye? Ah,
Nilikuwa nakutafuta wewe, nimeenda kule sijakukuta, nakukuta hapa njiani. Sasa mimi ningekuwa nazurura naye muda wote huu.
sawa. Siku kama utapata nafasi, siku yoyote njoo kwa kina Daniel. Siku yoyote utaona yani leo nipo sawa, naweza nikatoka bila kuwa na kipingamizi chochote, wewe njoo.
Mimi hata leo naweza kukaja, maana mtoto kukaa na buka.
Hata leo. Sawa, ila mimi nimezungumzia siku yoyote, sikumaanisha leo iwe hata kesho. Wewe mwenyewe tu kama leo mwana sawa, sawa, kama kesho sawa, kama kesho kutwa pia sawa.
Sawa. Kwa hiyo sindikize basi. Nisindikize basi. Kuta. Kunisikia ila nisindikize basi.
Bwana Daniel, jana umenipeleka sehemu ambayo sikutarajia kufika.
Ah, na vile. Eh?
Unaona sehemu mwanangu ndio kabisa mimi pumzi yangu pumzi ya soda.
Eh.
Lakini nimewanyanyasa jana.
Sawa sawa. Hapo juu mimi nilikuwa sina nia mbaya na wewe, ila nilichotaka tu nikuangalie utaenda kufiti.
Wale mabeki wanakaba kishenzi yani. Na lile goli nilolifunga lile ni kwa mbinde sana.
Yaani kuna ile ase. Hakuna kumbuka ile beki ya kushoto. Kuna mtu.
Karibu. Oh.
Karibu.
Msha.
Shemeji, salamu alaykum.
Kuna nini? Mbona uko hivyo? Alafu ni kwa nini unalia?
Andika alikuwa anataka kunibaka.
Hivi mwanamke ambaye umekubali kuwa ndani ya ndoa, pia umekubali kushare naye kitanda kimoja, vyombo kwa pamoja, pia hata shuka mnajifunika pamoja, ataanzaje kukubaka?
Pole sana shemeji.
Mshali, pole sana kwa kilichokukuta, na hii inasababishwa na wewe kutokuwa na msimamo. Lakini yote tisa hata kumi, niseme hivi, yaliyopita yamepita.
Wacha tugange ya mbele. Daniel, mimi nilikuwa na ombi moja.
Naam.
Nilikuwa naomba Mishali aweze kulala hapa.
Sina tatizo na hilo rafiki yangu Ramadhani, kwa sababu ni tatizo lazima mtu asaidie.
Na katika chumba ambacho atakacholala nilikuwa naomba ajumuike yeye na Rukia. Alafu mimi nitalala kwa Tony.
Oh, sawa. Oh, hamna tatizo kwa Antonio. Okay. Hamna shida. Shemeji, pole sana shemeji yangu.
Daniel.
Na mama.
Chakula.
Oh.
Oh, Mishalo. Kumbe umefika. Habari yako mwanangu?
Nzuri mama. Shikamoo.
Karibu chakula mezani.
Okay.
Ramadhani.
Na mama.
Chakula.
Sasa.
Antoni.
Nashukuru mama.
Antoni. Chakula.
Karibu dada.
Ishara mambo. Mama kwema.
Toto. Toto.
Totos.
Baby. Baby, welcome food. Baby.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Baba.
Mishari. Jambo.
Mbona uko ndani mzee?
Mimi niko ndani.
Karibu.
Kwa nimekuwa ndani.
Sisi tushakutangulia huko.
Nimetangulia. Hata kaburini itakuwa hivyo hivyo.
Ah, baba.
Sema hivyo hivyo.
Baba karibu.
Asante. Tatizo nini? Vipi?
Hiyo itakuwa mimba.
Mimba?
Mimba? Ndio. Tena hiyo kama ni mimba, sio mwezi mmoja wala miwili, hiyo miezi mitatu kwenda mbele.
Karibu.
Umefika saa ngapi? Umekaa sana.
Ah, nimekaa muda kweli.
Haujamkuta bwana?
Sijamuona.
Atakuwa bado hajarudi. Hebu ngoja niweke mzigo nakuja.
Bonge la msambwanda. Bonge la msambwanda. Yaani analimsambwanda. Ah, bana. Hapa baba mchungaji anafaidi vitu hivi. Moja, ana kalio. Alafu sadaka sadaka. Sasa mimi nikitaka kupindua meza, si vyote vitakuwa vinakuja kwangu? Alafu siingiliwi. Yaani nakuwa napiga sadaka fungu la 10 tunagawana na yeye mwenyewe lile mwili. Ah, bana Noma.
Bwana mtumishi, kama ulikuwa unaongea.
Ah, nimezama katika maombi kidogo, si unajua.
Ah.
Karibu.
Sio hata vitu wameviweka wapi?
Ah, kaa tu, kaa. Njoo kaa tu, kaa.
Ah.
Tuendelee kuwasubiri waumini wengine wakati wanakuja, unajua. Wamechelewa.
Na mtumishi vipi? Mbona nafasi inatosha kabisa?
Hapa sawa. Ah, mama mtumishi. Unajua
Bwana mtumishi, kwani mbona nafasi kubwa hii?
amna, acha tukae tuwasubiri watumishi wengine waumini. Lakini leo wamechelewa kweli kufika, si shida itakuwa nini?
Hapana. Ibada niingie saa 10:30. Kwa hiyo hajachelewa bado.
Ah? Kwani sasa saa ngapi?
Sina uhakika lakini bado.
Sawa. Lakini mama mtumishi, mimi binafsi acha tu nikwambie mama mtumishi, katika siku zote leo umependeza. Na sikufichi, ninathubutu kusema umependeza kwa sababu si nisemeje. Tari umependeza. Alafu ukiangalia hizi heleni hizi, noma, hizi nywele tuone, fanya. Yaani nywele umekuwa kama yule ulivyotengeneza nywele zako umekuwa kama kamusoko. Noma sana. Usicheke. Yaani nazungumza kitu ambacho kipo ukweli na ni kitu cha kiroho. Mama mchungaji umependeza, acha nikusifie hakika.
Asante.
Acha nikusifie. Umependeza kweli kweli yani. Na mimi nakwambia ulivyopendeza hivi.
Hebu ngoja kwanza. Hivi sasa ndo amekuja mchungaji ambaye umenishika hivyo. Au unaweza kunishika mbele ya mchungaji?
Yuko wapi? Hata akija hapa mimi lazima nikusifie.
Utatoa mbio wewe.
Hapana, hapana, hakuna mtu asiyependa mkewe asifiwe.
Atakupiga neno.
Hakuna. Na mimi hujanisifia. Yaani mimi ungeniambia mchungaji, mimi nimekusifia sana, sawa? Na wewe ungeniangalia cheki na ndivyo ungeambia mchungaji umependeza kweli, yaani hata mara moja tu.
Lakini sio kawaida yako kuvaa nguo bila mkanda.
I look.
Sio kawaida kuvaa nguo bila mkanda.
Na sikiliza hapo nikuweke sawa mama mchungaji. Siku hizi masuala ya usharobaro sio lazima tukawachia masharobaro. Na sisi wachungaji pia tuna haki ya kupendeza, umeona? Nimependeza, sivyo nimevaa.
Umependeza.
Naomba tuwasubiri tu watu wengine wafike, ibada iendelee.
Amina. Naona uko na chakula cha uzima hapo.
Ndio.
Ya basi ngoja mimi nikachukue cha kwangu. Tuje tuendelee kupeana neno.
Haya mama mtumishi.
Wewe Rukia, una tatizo gani?
Be. Poa.
Una tatizo?
Poa.
Unaumwa?
Sema kama kuna tatizo.
Hamna.
Wewe una mimba eh?
Ndio mama.
Haya, kama una mimba, hiyo mimba ni ya nani? Sema hiyo mimba ni ya nani?
Nyumba ya Lama mama.
Rukia, unazungumza maneno gani? Uko hapa kwa ajili ya kuniaibisha mimi, si ndio? Baba, siwezi nikafanya upuuzi kama huo hata siku moja. Huyu mwanamke ni adui katika hii familia. Siwezi kufanya upuuzi kama huo. Wewe Rukia, wewe. Hebu sema ukweli, hii mimba ni ya nani?
Si unaulizwa? Sema ukweli.
Mama ya Lama.
Ina maana Ramadhani anachokiongea hakina ukweli wowote.
Mama, si kweli. Mshari, hakuna chochote kinachoendelea.
Ramadhani, ndivyo ulivyo. Kila ukiona tunataka tu kukaa sawa, lazima utanifanyia vituko vyako vya ajabu.
Unafanyaje? Unafanyaje?
Ni kiukweli hapa hata mimi nashinda nifanyaje au nitoe maamuzi gani?
Aibu sasa. Aibu.
Baba, huyu mwanamke ni adui katika hii familia. Huyu mwanamke ni shetani. Siwezi kufanya upuuzi kama huu hata siku moja.
Hivyo wewe Rama ni mtu aina gani? Wewe kila mimba unakataa, mimba ya Asia umekataa na mimba huyu pia unakataa. Wewe ni mtu wa design gani?
Mishali, nisikilize. Naomba nisikilize kwa makini. Hakuna mwanamke ninayempenda katika huu ulimwengu zaidi yako wewe. Najua hizi ni figisu figisu tu za kutuharibia sisi. Ila mimi siwezi kufanya kitu kama hichi. Na hiyo mimba si yangu. Wewe Rukia, hebu sema kweli, hiyo mimba ni ya nani?
Sema. Unaulizwa wewe.
Rukia! Unaamua kuniadhiri? Mishali, hapana, siwezi. Jamani, naomba nisamehe. Kama imekuwa fadhila ya mimi kuifanya juu ya mwanamke kuja kuishi katika huu mji, matokeo yake ndio yamekuwa haya. Naomba nisamehe, lakini mimi nasema ukweli, haki lillahi. Na hapa hii mimba si yangu. Nitakuchukia katika maisha yangu yote. Daniel,
No.
unanifahamu mimi jinsi nilivyo?
Nakufahamu sana rafiki yangu. Pole sana kwa hilo.
Mtazamo mwanamke anavyonifanyia. Msaada wangu leo hii matokeo yamekuwa haya. Ah.
Inauma sana Ramadhani.
Mishali, nimekuja kukupa talaka yako leo. Wewe sio mke wangu.
Hamna mume wangu, kama nilivyokuja mume wangu, tuondoke wote.
Sio mke wangu. Hapana. Naona hicho ndio unachokitaka.
Mishali. Mishali. Mishali, nini unafanya? Unanieleza nini? Wewe si umesema wewe kubaka. Sasa unakwenda wapi?
Mume wangu tuondoke
Shemeji.
Hapana.
wote.
Siwezi kwenda naye.
Mume wangu tuondoke wote tukalee mtoto wetu.
Nimekwambia nimekuja kukupa talaka, hapana. Siwezi kuishi naye. Nimekwambia sitaki kusikia hizo habari.
Abdulkadir, umefuata nini hapa?
Unasemaje wewe?
Unajifanya mwanaume sana wewe. Unafika kwenye mji wa mtu afu unamchukua mwanamke kizenge kirahisi rahisi. Wewe kama nani?
Tuondoke mume wangu tukalee mtoto wetu.
Mishali. Wewe Mishali, nini unafanya? Wewe si ndio ulikuwa mwanamke wa kwanza kusema kwamba Abdulkadir amekubaka? Leo hii amekuwa mwema tena.
Upo tayari kuishi na mimi?
Ndio mume wangu.
Upo serious?
Ndio.
Twende.
Shemeji kulikoni? Yo.
Oh. Yaani nyumba ina vituko kila kukicha afadhali ya jana.
Ramadhani. Ramadhani. Oh, rafiki yangu.
Kwa kweli. Mimi naomba tu niendelee kula chakula kwa kweli. Maana
Sheikh Mustafa,
Naam.
mimi nimekuita hapa nyumbani,
Naam.
kuna mtihani kidogo.
Naam.
Mwanangu yule Ahmad yule
Ndio.
ana matatizo makubwa sana yule. Sijui ni kitu gani, nashindwa kutambua. Sijui ni maruhani, sijui yani sielewelewi kabisa. Sasa nikaona habari hizi bora nije kumwelezea Sheikh Mustafa, maana anazijua habari hizi.
Naam.
Kwa Sheikh, hilo ndo kubwa hilo. Kuita ili tuone inawezekanaje huyo kijana kupata uzima wake.
Sawa, inshallah.
Naam.
Hili nimelisikia, nimelielewa na inshallah biidhnillah nitalifanyia kazi. Lakini nikwambie tu kwamba nikisema nikujibu leo, nikupe majibu ya hili leo, nitakuwa nakudanganya. Ila naomba nilichukue, nilibebe kama lilivyo, na mimi nilale nalo niweze kutakabali kwa Mwenyezi Mungu anijalie mwongozo tuweze kujua tunasoma dua gani ili kuweza kumpatia shifa Bwana Ahmad. Na inshallah atarudi tu katika hali yake ya kawaida.
Amen. Amen.
Ndio.
Basi mimi nashukuru Sheikh.
Ndio.
Nashukuru.
Mimi nakupa huo muda uende shekhe ukalale nalo hili.
Inshallah. Naam.
Ha?
Naam.
Basi Mungu ajalie kheri kumfanyia dua kijana huyu, basi Mwenyezi Mungu ampe uzima.
Inshallah. Inshallah.
Ha?
Allahumma amin.
Amin. Amin. Basi inshallah kheri bwana.
Haya, inshallah.
Kila kheri. Amin.
Nipo nyuma huku.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Kumbe upo eh?
Nipo karibu. Sisi sasa nikupe adhabu ukachukua kile kiti kule, maana naona kuna alikuwa na wageni hapo wameondoka sasa hivi.
Ah, okay. Habari ya utume.
Tena nashukuru Mwenyezi Mungu, sijui kwa nyumbani kwako.
Ah, nyumbani kwa kweli ni kwema. Vipi huyo bwana yuko wapi? Kwa sababu nimempigia simu sijampata, nikasema ngoja nimuulizie yuko wapi.
Huyo alitoka asubuhi, kuna kikao cha kiroho nadhani ndo ameenda kukifanya, ila atakuwa kwenye ibada ya jioni.
Ah, okay. Na mama mchungaji, mimi na shida ya kuzungumza mimi na wewe. Nimefurahi hivi nilivyokukuta kuona kwa jambo itakuwa sio baya, itakuwa ni jambo zuri. Nafikiri unafahamu tunaishi vizuri kanisani hapa sisi na waumini wetu, wachungaji, mashemas na nini, ni vitu fulani ambavyo vinakuwa vinaenda sawa. Lakini mama mchungaji, kama unavyojua, umeona hapa mwenye kiatu hiki kibichi hiki pia kikavu, lakini kichafu. Angalia suruali la Yote haya yanatokea kwa sababu mimi sijaoa. Ningekuwa nimeoa ningekuwa nadhifu, nguo nanyoshewa, kila kitu kinakaa sawa. Sasa nataka niukatae utumwa huo, sawa? Mimi nimeoteshwa, sawa, sababu nina asili ya kuoteshwa. Nimeoteshwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mara ya tatu ni usiku wa leo. Ndio maana nikasema ngoja nije nikushirikishe, alafu sijui itakuwaje. Mama mchungaji, mimi mwanamke niliyooteshwa kuhusiana na swala la kumuoa ni wewe hapa.
Unajua mimi sana masiara. Mambo sio utani bwana.
Hapana mama mchungaji, unajua nini? Mimi nakupenda sana. Alafu kitu kingine, mama mchungaji,
Shinda katika jina la Yesu.
wewe hapo ni peace kali.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.